Tunaizindua. 1, 2, 3. Naam, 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 naam. Patiwa naamini kila tuna nakala za kutosha, kwa hiyo kila mmoja atapata kwa njia ya mtandao, na hii zaidi kwa wale ambao wanaungana nasi kwa njia ya mtandao, ila kwa sisi ambao tuko hapa ndani wote tutapata hizi nakala, na wengine pia tunawakaribisha Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa ajili ya kujipatia nakala. Nashukuru sana.
Wiki hii ni wiki ya LHRC kutimiza miaka 26. Kwa hiyo tumefanya mambo mbalimbali, lakini ni mojawapo ya tukio ambalo tunalifanya pia kusherekea miaka 26 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kwa miaka 26, lakini katika kazi yake kubwa mojawapo tuliyopambana nayo sana ni masuala ya haki jinai. Ni masuala ambayo ni magumu, lakini mengi tumefanikisha kuweza kuyatetea, yamefanikiwa. Leo tu asubuhi nimepigiwa simu na watu wawili ambao tuliwatetea kutoka Saudi Arabia, ambao walichukuliwa wakapelekwa na maagents kule kufanya kazi, baadaye wakanyang'anywa pasipoti zao, walivyokataa wakafungwa, wamefungwa miezi 8 kule gerezani kwa sababu hawataki dokumenti zao kuchukuliwa, lakini pia kunyanyaswa. Wameambiwa wanafanya kazi si hotelini, wameenda kupelekwa kwenye kazi za ajabu. Sizitaji ni kazi gani, nadhani mtahisi tu. Kwa hiyo wamekuwa gerezani toka Januari mpaka leo. Sasa mpaka wiki iliyopita ndio mmoja amenipiga simu, asante dada, mmetusaidia sana, tumetoka, tumesharudishwa Tanzania. Yani ananipiga akiwa Tanzania, amefurahi vibaya sana. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya na inafurahisha sana kwa kweli. Asubuhi yangu ya leo imekuwa njema sana niliposikia habari kwamba wiki iliyopita wamerudishwa nyumbani. Kwa hiyo ni yote ni masuala ya haki jinai ambayo tunapambana nayo sana, lakini kuna wafungwa wengine magerezani, magereza ya Tanzania na mahabusu, nadhani leo tutaelezewa. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na miaka mingine, tumesema mojawapo ya kazi pia tuzindue hii ripoti. Kwa ufupi tu, LHRC ilifanya huu utafiti wa sheria ya jinai sura namba 20 pamoja na sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200 kwa kuangalia vipengele vinavyoweka zuio la mtu kupata dhamana. Utafiti ulifanya ulinganifu wa mifumo ya utoaji haki katika makosa ya jinai kwa nchi tano. Tulifanya nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Malawi, nchi ya Zambia na nchi ya Zanzibar, nchi kwenye mabano, msije mkanipiga mawe. Zanzibar ni nchi kwenye mambo baadhi baadhi, kama mambo ya sheria, kuna sheria zingine ziko tofauti na za kwetu. Kwa hiyo kwa sheria ya jinai Zanzibar, mtaona tutakuja kuonyesha jinsi ambavyo iko mbele kuliko Tanzania bara. Kwa hiyo kutokana na hii ripoti kuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka katika mifumo ya nchi jirani ili kuboresha mfumo wetu. Ni imani yetu kwamba mkutano huu utaenda kuchochea mabadiliko na hoja zenye uzito baada ya kupata mwanga wa kufahamu kwa kina kutoka wasilisho la leo. Pia LHRC iliangalia mfumo wa utoaji haki ya dhamana hapa nchini kwetu kwa kipindi kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 2021. Na tumegundua kwamba sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai mwaka 1945 iliipa Mahakama Kuu nguvu ya kusikiliza maombi ya dhamana hata katika makosa yasiyokuwa na dhamana. Yaani mwaka 1945 tulikuwa wazuri kuliko mwaka huu. Kwa hiyo mtaona, lakini watafiti wetu wanasheria wasomi watakapokuwa wanaongea, mtaona jinsi ambavyo tuko mwaka 1945 ni nzuri kuliko sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kule. Kwa hiyo tutaona hiyo, lakini pia utafiti unasema kwamba kuanzia mwaka 1945 mpaka 1984 Mahakama Kuu pia ilikuwa na uwezo wa kutoa dhamana katika makosa yasiyokuwa na dhamana. Yaani kosa halina dhamana, lakini Mahakama Kuu inaweza kutoa dhamana. Yaani ilikuwa wamepewa uhuru waamue kutokana na mazingira ya hiyo kesi. Lakini sasa hivi hali sio hivyo. Kwa sababu Mahakama Kuu iliondolewa hiyo nguvu mwaka 1985, ambayo hiyo nguvu ilikuwa iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu atakayetuhumiwa tu kwa kosa lisilokuwa na dhamana, uhuru wake unapokonywa mpaka pale kesi yake itakapokuwa imehitimishwa na mahakama. Ikiwa atakutwa na hatia, basi ataanza kutumikia kifungo chake, na kama hatakuwa na hatia atarudishiwa uhuru wake na kuachiwa. Kuna watu wanakaa miaka 4 jela, alafu baadaye unaambiwa sina interest ya kuendelea kukushtaki. Rahisi rahisi tu hivyo, lakini umekaa miaka 4 jela. Ya, kwa hiyo hiyo kesi kama hiyo ingekuwa ina dhamana, Maanake huyo mtu angekuwa yuko nje, anafuatilia kesi yake lakini yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo ni kitu kinachoumiza sana kwa kweli, na inaumiza kisaikolojia na pia hata kimwili na masuala mengineyo, na haki inakuwa imevunjwa sana. Kwa mtakubaliana nami kwamba ni wakati mwafaka sasa nchi yetu iwe na maboresho ya mfumo wa haki ya jinai hasa kwenye dhamana. Mfumo wa haki jinai ni mpana sana, lakini sisi tumejikita kwenye kimoja tu cha la dhamana. Tunahitaji kweli mabadiliko makubwa. Kwa kuhitimisha, napenda kusema kwamba mchakato wa upatikanaji haki kupitia mfumo wetu wa sasa wa haki jinai unapingana na dhana iliyopo nchini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoweka dhana ya msingi ya kutokuwa na hatia mpaka pale itakapothibitishwa na mahakama. Ni wazi kwamba dhana hii inalinda haki ya mtu yeyote kutotendewa kama mwenye kosa mpaka pale mahakama itakapothibitisha kwamba mtu ana makosa. Kwa sababu pale ninapokuwa nimekamatwa, kwa mfano, ninakuwa nimekamatwa hakuna aliyethibitisha kwamba nimetenda kosa au sijatenda kosa. Kwa hiyo nikinyimwa dhamana, maana yake ninakuwa nimehukumiwa kwamba ni mkosa, na wakati bado mahakama haijanitamka kwamba nina makosa. Haitofautiani sana na wale watu ambao wanachoma watu moto kule barabarani. Wanachukua tairi wanapiga moto kwa sababu mtu amekamatwa tu. Kumbe inawezekana wamechanganya mashati, nilikuwa nimevaa shati la mistari na nimevaa shati la mistari, naanza kumchoma mtu moto, kumbe hajafanya kosa. Kwa hiyo kumnyima mtu dhamana ni kama huyo mtu kwamba unakuwa umeshamhukumu tayari anakosa kama ambaye kama unamhukumu kama anakosa wakati bado hajafanya kosa. Kwa hiyo mawakili wetu wasomi watatueleza vizuri. Labda nitumie nafasi hii pia kufafanua mwanasheria msomi maana yake nini. Maana yake juzi bungeni tulikuwa haiko kwenye speech, mtanisamehe mlioniandalia speech. Lakini wasomi wetu watatuambia. Mwanasheria msomi historia yake ni kwamba ilitokea Uingereza. Unajua sheria zetu zote tumezirithi Uingereza. Na zinaitwa common law. Sasa common law, kule kwenye common law zamani mfalme alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Zamani, miaka ya zamani sana. Kwa hiyo wasomi walikuwa ni watu wa kanisani, the clergy. Watu wa kanisani, kanisa la Anglican. Walikuwa sijui walisujudia wapi wenyewe. Walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wanasheria walitokea kanisani. Sasa kule kwenye kanisani mfalme alikuwa akitokea anatoa speech yake au anatoa decree. Wanamkumbusha, ndugu yangu mheshimiwa nani mfalme, mwaka jana pia ulitoa kitu kama hiki lakini umejicontradict leo. Kwa hiyo sheria inasema hivi na hivi. Kwa hiyo wakawa na document zile speech za mfalme, wanazidocument, wanazidocument, wanazidocument. Baadaye zikawa sasa ndio sheria.
Katika nyakati hizi hivi karibuni, hasa miaka 5 iliyopita, Tanzania bara imekuwa na idadi ya mahabusu wengi kuliko idadi ya wafungwa. Idadi hii imetokana na uhalisia kuwa watuhumiwa wengi walishtakiwa kwa makosa ambayo hayana dhamana au makosa ya uhujumu uchumi ambao uhuru wao uliminywa na kwa kutolewa kwa hati ya pingamizi ya dhamana kwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Kwa wastani inachukua miaka 2 hadi 3 kwa kesi kuanza kusikilizwa chini ya kivuli cha sheria kuwa upelelezi haujakamilika. Watu wengi wamekamatwa na kuwekwa kizuizini kwa makosa mengi na kuwa wahanga wa makosa haya yasiyodhaminika.
Tulifanya ulinganifu kwa kuangalia hizi nchi ambazo sio na makosa gani yasiokuwa na dhamana na namna gani hizo nchi zinaendesha kesi zake kwenye kesi ambazo makosa yanayosemekana hayana dhamana. Kwa muda mrefu tumekuwa na kilio nchini Tanzania. Kwa mfano tumesikia rais marehemu John Pombe Magufuli alilalamika sana kuhusu makosa na dhamana, mrundikano magerezani. Tumesikia jaji mkuu Profesa Juma naye analalamika. Tumesikia wabunge wanapiga kelele, wananchi, wadau wote wanalalamika kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, na imefika sehemu sasa mfumo wa kijinai unakuwa ni wa dhihaka, kwa sababu wanaona kama vile mfumo hauna misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo tukaangalia makosa yasiyokuwa na dhamana Tanzania na tukaangalia na hizo nchi. Sasa tulichokipata ni kwamba tumeona nchi za wenzetu na nchi jirani zimekuwa na mfumo ambao makosa ambayo yanafanana na haya kwetu ambayo tunasema hayana dhamana, lakini anayeamua makosa hayana dhamana ni ile mahakama. Mfano Kenya, Uganda, Malawi, Zanzibar, kwamba unaposhtakiwa kwa kosa linalosemekana halina dhamana, ambapo kwetu halina dhamana, yule anayeshtakiwa ana nafasi ya kuomba mahakama impatie dhamana, na nchi nyingi zimeonyesha kwamba mahakama kuu ndio na mamlaka yenye kutoa dhamana. Kwa hiyo ndio maana nasikia kwa wenzetu unaitwa bail hearing au kusikiliza dhamana. Kwa hiyo anayeshtakiwa kosa linalosemekana halina dhamana ana uwezo wa kwenda kuomba mahakama impe dhamana. Kwa hiyo sio mwendesha mashtaka, sio DPP Mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa kwetu ambaye anaamua, hapana, yeye alete hoja zinazosema mtu asipewe dhamana na yule anayeshtakiwa aseme kwa nini apewe dhamana. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama ndio inaamua apewe dhamana. Na tukaona na mfano mzuri sana ambao uliona Uganda na Zanzibar, kwamba hata ukinyimwa dhamana sio mwisho wa safari, kwamba inatoa ukomo. Mfano, kweli hoja zimekuja, umenyimwa dhamana, mwaka umeisha, siku 360 zimeisha, kesi haijaanza kusikilizwa, mahakama inampa dhamana automatically. Kwa hiyo inatoa ukomo. Ndio maana hapa kwetu tunaona makosa ni mengi yasiyokuwa na dhamana, halafu mtu anakaa ndani muda mrefu bila dhamana. Ina maana tungeweka walau hata ukomo tu kwamba mtu aliyenyimwa dhamana akikaa miaka 2, mwaka mmoja, siku 120 mahakamani, siku 60 na shauri haijaanza kusikilizwa, basi apewe dhamana. Kwa hiyo ni mfano mzuri tumeuona, na inawezekana Zanzibar, inawezekana Uganda, na inawezekana kwa nchi za jirani. Lakini pia tukawa na kasoro nyingine. Sheria zetu hazipati harmonious interpretation, yani tafsiri ya kufanana. Kwamba kwenye kesi ya Jeremia Mtobesya tulisema kifungu hicho kinampa mamlaka mkurugenzi wa mwendesha mashtaka kumnyima dhamana mtu kwa kusema tu mtu asipewe dhamana. Kipo kwenye sheria ya uhujumu uchumi, kwenye sheria ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unakuta kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ina hauruhusi DPP haruhusiwi kuweka certificate ya denial of bail, yani haruhusiwi kukatalia dhamana kwa kiapo. Lakini unakuta hizi sheria nyingine bado zinaruhusu na mahakama bado zinapokea bila kuchukua ile harmonious interpretation au tafsiri ya kufanana, kwamba kama mahakama ilishasema kwamba kifungu hiki kinakiuka katiba, kinakiuka misingi ya mtu kuhesabika hana hatia mpaka apatikane vinginevyo, au misingi ya mtu kuwa huru, ina maana ingetakiwa na hivyo vifungu vitumike hivyo. Kwa hiyo shida tulionayo sio makosa yasiyokuwa na dhamana, bali ni safeguard, yani namna gani kuweka mipaka. Wenzetu wameweka mipaka kwamba kosa hili halina dhamana, ndio halina automatic bail, yani dhamana moja kwa moja, lakini anayeamua mtu asipewe dhamana ni nani? Ni mahakama, na kuna ukomo. Hata mtu akinyimwa dhamana, mtu haruhusiwi kukaa ndani muda mrefu kwa kosa ambalo hajatendwa. Tumeangalia zaidi sheria zilizopo na makosa ambayo yalitokea karibuni, na pia tumewahoji wadau kwa kuangalia wao wana maoni gani ya mfumo tulionao. Kwa hiyo sisi shida yetu sio kuilinda, tunaipenda jamii ilindwe dhidi ya watu waovu, lakini pia tunataka sheria ionyeshe ile haki kwamba hata mtu akipatikana hana hatia, huyu mtu awe hajaathirika. Maana sasa hivi mtu anatumikia adhabu kwa kosa ambalo hajalifanya. Maana kitendo cha kukaa ndani miaka 4, miaka 5, miaka 10, miaka 9. Na wakati mwingine nilitoa mfano kwenye mawasilisho yangu, kuna mtu alikaa ndani miaka 9 bila kupewa dhamana kwa kosa ambalo lina adhabu ya miaka 5. Na maana bora angefungwa siku ya kwanza, ungekuta ameshatoka. Kwa hiyo tunaangalia huu mfumo unaondoa ile ule uhalali wa mfumo wa kijinai. Kwa hiyo unakuta jamii mara nyingine ina sympathize au inamuonea huruma yule mshtakiwa, huenda ni mhalifu kweli, kwa sababu ya tunavyomtetea. Ina maana tungejenga mfumo ambao ni wa wazi na wa kijinai ambao unaonyesha kweli shida yake ni kutenda haki. Huenda watu wasije kuonekana kama heroes, sio term nzuri. Yaani wanaonekana kama mashujaa kwenye jamii zetu wanapoachiwa labda kwa DPP kusema sina nia ya kutenda kosa au kutokupatikana hatia pia kosa ambalo alikuwa.